Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi ni mzaliwa wa mji wa Ifakara. Mimi binafsi baada ya kupata malalamiko mengi kuhusiana na hivi vizuizi viwili vya mageti ambavyo vinatoza ushuru wa mazao. Mwaka 2022 niliamua mimi binafsi kumwandikia mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Ifakara, na kuna barua hizi kama vielelelezo vya barua hizo ambazo nilishawahi kumwandikia mkurugenzi, na nilifuatilia majibu bila mafanikio yoyote. Nilienda pale halmashauri kwa muda usiopungua nafikiri wiki nzima nikifuatilia majibu ya mkurugenzi, lakini pia niliacha namba yangu ya simu nitegemea mkurugenzi angejibu basi angalau ili sisi wananchi wake wa mji wa Ifakara tujue nini kinaendelea. Lakini ndugu waandishi wa habari, mkurugenzi hakuwahi kujibu kwa namna yoyote barua yangu, na mimi pekee niliona mkurugenzi basi kwa sababu hajajibu na hajawahi kutoka hadharani kukemea vitendo hivi ambavyo vinaendelea au kukemea ushuru huu ambao unatozwa kinyume na utaratibu. Na ikumbukwe ndugu waandishi wa habari, huu ushuru ulitangazwa rasmi na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana akiwa wilayani Nsimbo mkoani Katavi kwamba ushuru wote wa mazao utatozwa, mkulima ataanza kutozwa ushuru wa mazao ikiwa amebeba mzigo juu ya tani moja. Lakini wote ni mashahidi ndugu zangu wananchi wa mji wa Ifakara kwamba ushuru sasa hivi unatozwa kinyume na utaratibu. Mtu anaweza kupita na gunia mbili, gunia moja, gunia tatu, hawa watu wanatoza. Na kinachouzi zaidi, bei zinatofautiana. Kuna mtu anatozwa gunia 5,000, kuna mtu anatozwa gunia 3,000. Sasa tunashindwa kuelewa huu ni utaratibu wa wapi. Hivyo basi maandamano haya makubwa ya amani ambayo yatafanyika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mimi binafsi Emiliana Kibatala nitakuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano haya ili kupinga unyanyasaji huu ambao unafanywa na halmashauri ya mji huu wa Ifakara, lakini pia halmashauri ya mji wa Mlimba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu wa mji wa Ifakara na halmashauri hizi zote mbili tuungane kwa pamoja, tuandamane, tupeleke kilio chetu kwa wakurugenzi wajue nini sisi wananchi wa Ifakara tunataka kwa sasa. Na tutafanya maandamano haya bila ukomo, na tutashauriana na viongozi wangu pia wa chama. Kama maandamano haya yatafanyika na bado wakurugenzi hao wataendelea kubariki haya mambo, tutatumia njia nyingine ya kufikisha ujumbe wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Margaret Rafaeli Lipindi, mkazi wa Ifakara, lakini pia ni mkulima wa kijiji cha Idete Miwangani na mashamba yangu kule. Mimi ni muhanga wa moja kwa moja kupitia zoezi hili la uchwajishaji wa ushuru kwenye geti la Idete. Kwanza nimepata hasara, shamba langu limepitwa na mkwaruzo, nimebakiwa na eka 3. Bado hizo hizo eka 3 nilizolima nimepata gunia 7, nafika getini natozwa kila gunia shilingi 5,000. Hili jambo linasikitisha sana. Lakini nikiwa hapo hapo getini mimi naendelea kulipa 5,000 ile nilotozwa. Kwanza risiti sipewi. Naambiwa risiti kakabidhiwa dereva. Lakini baadaye nikakuta kijana kapita na gunia 2, naye ametozwa shilingi 6,000 na huyo risiti hakupewa kabisa. Yaani afadhali mimi nimeambiwa risiti anapewa dereva, huyo kijana hakupewa kabisa risiti. Hela watu wamechukua, wameweka mfukoni, maisha mengine yanaendelea. Sasa hizi halmashauri zote mbili za Mlimba na Ifakara, za mji wa Ifakara, mkuu wetu wa wilaya ni mmoja, Bwana Dastan Kioba. Kilio changu moja kwa moja nakipeleka kwake kama yeye msimamizi wa halmashauri hizi mbili. Watu wa upande mmoja wanavyoteseka, kwa nini amekaa kimya? Lakini wakati huo tunamuona anatolea matamko mbalimbali, kauli za kukataa, za kukanusha, lakini kwenye hili amekaa kimya. Hali kila Mtanzania anajua kwamba chini ya tani moja unatakiwa upitishe bure. Lakini vile vile mimi nilikuwa diwani kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara. Nikiwa diwani, mchele kilo 100 tulikuwa tunatoza shilingi 1,000. Gunia la mpunga ilikuwa shilingi 1,000. Lakini sasa hivi debe 7 3,500, debe 10 5,000. Hali ni mbaya sana. Huku kila mtu anajua kwamba maisha yameshakuwa magumu sana. Kwa hiyo mimi pia ni mwenyekiti wa wanawake wa Chadema wilaya ya Kilombero. Nitaongoza maandamano hayo siku ya tarehe 13 kupinga ukatili huu, kupinga ukatili.
Huu hadharani ili serikali hii isikie vilio vyetu wa Tanzania wa mji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, ni namna gani tunateseka na shuru kubwa zinazotuumiza. Tunajua serikali yetu lazima itoze ushuru, lakini waangalie hao watu wanaowatoza ushuru. Mtu ana gunia moja la debe 7 unamtoza shilingi 3500. Na huku mnatusisitiza kwamba dai risiti, tukidai unakaripiwa. Mwisho wa siku dereva asema mimi nataka kuondoa gari bwana. Kama wewe unataka kudai risiti basi baki hapo, endelea na madai yako. Unapanda kwenye gari kinyonge, unaondoka. Lakini wakati huo mkurugenzi wa Mlimba yuko pale, anashinda pale, na haya mambo anayaona, hakemei. Mkuu wa wilaya na serikali yako, tunaomba mturudishe walau kule kule kwenye ushuru wa shilingi 1000 moja. Lakini huu wa shilingi 3000, huu wa shilingi 3500, wa shilingi 5000 mnatuumiza. Leo hii mimi naishi kwenye huu mji wa Ifakara, tunalipa tozo za taka, lakini magari hayapiti kuzoa hizo taka. Na hapa juzi mafuriko yamepita, yametuharibia huu mji, yametoa matakataka huko mapolini, yametuletea majumbani. Lakini hakuna gari linalopita kuzoa hizi taka. Hali ushuru tunatoa. Kwa hiyo tunaomba serikali isikie kilio chetu kupitia vyombo hivi vya habari tunavyozungumza navyo, lakini kupitia maandamano ya amani tutakayofanya tarehe 13. Tutafanya maandamano yasiyo na kikomo mpaka serikali isikie kilio chetu na itoe tamko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina mimi naitwa Amina Shabani Mwitembe, mkulima wa Miwangani, na jana tarehe 7 nimerudi usiku saa 5 nimepita pale getini nikiwa na magunia yangu 6, nikatozwa ushuru kila gunia shilingi 5,000, na mtoto wangu magunia 3 naye ametozwa kila gunia shilingi 5,000. Kwa kweli najisikia uchungu sana na serikali hii. Unafika pale wanacheza na madereva, madereva ndo wanakusanya zile pesa, wakishakusanya zile pesa wanaenda kutoa pale. Hatuna uhakika kama kweli wanazitoa zile ama wanashirikiana na wale walinzi. Na utamkuta mkurugenzi anakaa pale kuanzia asubuhi mpaka mchana. Kazini huku bomani anakaa saa ngapi? Na kazi za wananchi anazifanya saa ngapi? Mkurugenzi kazi yake kukaa kwenye mageti? Mkurugenzi kazi yake kukaa bomani. Kwa kweli inatuumiza sana wananchi wa Miwangani, tunaumia sana. Ila jana tulivyopita ushuru wa kijiji wameutoa. Wanasema tumetoa kwa sababu ya uchaguzi, kuku wetu wa kienyeji tunataka tuwakamate kwanza. Kwa hivi mimi sina mengi zaidi. Pamoja ni mkulima, nateseka. Magunia 6 nimelima, nimetia dawa. Na hizi dawa kama alivyosema mwenzangu aliyotoka, mkulima mwenzangu, ukipulizia shamba sawa sawa na sifuri, majani yanabaki pale pale mengi. Kwa hivi naomba serikali itufikirie wakulima tunaotoka Miwangani. Mtoto wangu mwingine analima limao mao Ulanga, naye vile vile gunia 1.5 anatozwa shilingi 3,000. Kweli nchi hii haiwajali wananchi wake, inawajali wananchi wakati wa kupiga kura. Wanatufanya kama kuku wa kienyeji. Tunajisikia vibaya sana. Sina mengi sana ya kuzungumza na uchungu mkubwa sana. Asanteni sana.
Geti hili ni geti katili na lipo kwa ajili ya kuwanyanyasa wakulima. Ushuru uliopo pale ni ushuru wa kutesa watu, tena ni wa kudhalilisha. Inafika hatua hata kama una junia moja, viongozi wengi wameshaongea hapo, lakini hata ukiwa na junia moja, wewe na pikipiki umebeba, lazima ulipe ushuru. Ukiwa kwenye gari ukikosea junia moja kuhesabu, unapigwa faini. Na wameweka watu wao pale getini, rafiki zao kununua mpunga, ikionekana wewe umeishiwa hela kidogo, Watanunua mpunga kwa bei rahisi wanayotaka wao, ili ulipe hela zile getini. Na mkurugenzi yupo anashinda pale, mkurugenzi wa Mlimba anashinda getini kuhakikisha anasimamia mateso kwa wakulima. Unaweza kushangaa kenta moja wakawa watu 7. Viongozi mbalimbali wamesema ukiwa na tani moja upite bure, lakini hilo halipo. Tena wanasema hawana taarifa hizo na hawafanyi kazi kwa maagizo, wanafanya kazi kwa sheria. Kwa hiyo haya inakuwa kama ni siasa.
Naitwa Eric Kulita, diwani wa kata ya Viwanja 60, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Kilombero. Tumekubaliana leo kwamba tarehe 13 tufanye maandamano ya amani kwa ajili ya mustakabali wa Kilombero na taifa kwa ujumla. Lakini kwenye Kilombero tuna changamoto nyingi, hasa mji wa Ifakara. Changamoto ya kwanza mimi naona ni mageti. Mwaka huu tumepitiwa na mafuriko makubwa sana, na mimi pia ni mkulima wa miwangano. Ushuru gunia moja shilingi 5,000, kitu ambacho mkulima mmoja kupata gunia tatu kwa eka ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama diwani lakini pia ni mkulima, tunapata adha kubwa sana. Hilo geti linatukera. Kila tunapojitahidi kulizungumzia wenzetu wa halmashauri ya Mlimba watuelewi, lakini wananchi wengi tunakereka. Lakini hapa Kilombero kuna jambo ambalo nililizungumza siku sio nyingi la stakabadhi ghalani. Halmashauri ilizuia ufuta, kuna wadau wanakuja kununua hapa, sisi hatuna mashamba, lakini tuliwazuia. Lakini nashukuru sasa hivi wale wadau wote wameruhusiwa, lakini kero zinaendelea. Kuna taratibu ambazo haziongeleki kwenye vikao. Diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata husika. Mimi diwani ndio wananchi wangu wanahitaji kuniuliza niwape majibu. Mambo mengi kwenye halmashauri yanayofanyika huwa yanatoka tu, yanazuka, yanatoka, wengine wanasema kutoka juu. Wananchi wakituuliza hatuna majibu, tunapata shida. Sasa naunga mkono hayo maandamano na mkutano mkubwa tarehe 13 ili tuje tuwape hamasa, elimu watu wa Ifakara kuhusu masuala yote, hususan swala la uchaguzi. Tunaenda kujiandikisha, tutoe elimu, watu wakajiandikishe ili wapate fursa ya kupiga kura kuchagua wenye viti wa mitaa, lakini pia kujiandaa na chaguzi kubwa ya madiwani wa bunge na rais ya mwakani. Kwa hiyo naungana na nawaomba wananchi wote wanaposikia tangazo hilo, mkutano utafanyikia Jongo katikati ya mji kwenye viwanja vyetu, watu wa kutoa elimu hapo, niwakaribishe watu wote wa Ifakara na tutawaelekeza changamoto zote za halmashauri zinazohusu halmashauri. Kuna mambo mengi yametokea siku hiyo, nadhani tutaelekeza, na kama chama taratibu zote naona zimefuatwa na taratibu zote zitakuwa zimekamilika kwa ajili ya mkutano wa tarehe hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote kwa pamoja wafike ili wapate elimu ya uraia, tuwaelekeze pia mapungufu ya serikali, kwa sababu mimi pia niliomba, niliwatumikia wana Viwanja 60. Wana Viwanja 60 waje wasikie tumefanya nini, tumekwama wapi na tumekwamishwa na nani. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ali Hemedi Malela, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kilombero. Wilaya yetu ya Kilombero ina majimbo mawili ya uchaguzi na halmashauri mbili. Ina jimbo la Mlimba na jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara na halmashauri ya Mlimba. Tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa malengo kama mawili hivi, lakini jambo kubwa ni kufanya maandamano. Kama ambavyo chama chetu makao makuu ametangaza, tutafanya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo na sisi kama ofisi ya wilaya ya Kilombero, hivyo hivyo tutaendelea kufanya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa uchache. Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi na viongozi wenzangu, tumeandika barua kwa mkuu wa polisi wilaya ya Kilombero toka tarehe 5 ya mwezi wa 7 2024 kutaka kufanya maandamano tarehe 13 Ya mwezi huu wa 7 2024. Maandamano yetu yatakuwa na njia mbili. Njia ya kwanza tutaanzia Kiprefti ya Kibaoni ambapo tunasema ni njia ya TANROADS, barabara ya TANROADS, tutaelekea mpaka Kiprefti ya Ifakara mjini. Tutazunguka shule ya msingi Madukani, barabara ya TARURA, tutaelekea katika eneo la mkutano shule ya msingi Jongo. Malengo ya mkutano wetu, lengo la kwanza kabisa, kama ambavyo ni maelekezo ya chama au kamati kuu ya chama, kama maandamano mengine ambayo tumekwisha yafanya, ni kutaka kwa serikali kusikiliza maoni ya Watanzania kwa ujumla wake yanayohusu habari ya katiba mpya, tume uhuru ya uchaguzi pamoja na haki zingine. Lakini katika wilaya yetu pia ya Kilombero tuna changamoto nyingi ambazo serikali yetu ya wilaya ya Kilombero haijasikiliza maoni ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia tumeona tufanye maandamano na mkutano wa hadhara kwenda kulizungumza hili kwa wananchi wote, ili mradi serikali wakasikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Kilombero, hususan halmashauri ya mji wa Ifakara. Haya maandamano kwa nini tunafanya katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara? Halmashauri ya mji wa Ifakara tozo zimekuwa nyingi, na halmashauri ya Mlimba tozo zimekuwa nyingi zinazohusu habari ya mazao. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi mlioko hapa na viongozi wenzangu, mtakumbuka mwaka huu kumetokea na mafuriko makubwa katika bonde la Kilombero mpaka Ulanga huko. Kwa hiyo wakulima wote katika swala zima la mazao wameathirika na mafuriko. Kwa hiyo kipato kimekuwa kidogo, lakini tozo za ushuru magetini zimebakia kuwa pale pale na wakati mwingine ni kupanda. Lakini mbaya zaidi imekuwa magetini mpaka kuku mmoja wa kufuga unatozwa ushuru. Mageti yetu hayana ushuru elekezi mzuri. Kwa hiyo tukasema tuwaite ndugu waandishi wa habari, na kwa sababu na Watanzania pia wilaya ya Kilombero pia mpo, tukasema tuongee na nyinyi, lakini makubwa zaidi tutakwenda kuongea katika mkutano wa hadhara ambao tunatarajia kufanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama wilaya ya Kilombero ninaamini jeshi letu la polisi watatugia ushirikiano kutulinda katika huo mkutano na hayo maandamano. Lakini pia ninaamini vyombo vinavyohusika kwa maana ya wakurugenzi wote wawili halmashauri ya mji wa Ifakara na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlimba watasikiliza kilio cha wananchi. Chadema tunafanya maandamano kwa niaba ya wananchi wote. Lakini pia niwakumbushe wananchi wote na Watanzania wote kwa ujumla, tarehe 20 ya mwezi wa 7 kuna zoezi la wananchi la kupiga kura. Kwa hiyo kujiandikisha kupiga kura na kupiga kura ni haki yetu Watanzania wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na viongozi wenzangu, twendeni tukahamasishane, watu wakajiandikishe kupiga kura. Nchi yetu nyinyi mmeona mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 wamepatikana wanaume wenzetu ambao wenyewe wamekuwa wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wabunge wa viti maalum, hali ya kuwa wao ni wanaume. Ni nchi ya kwanza duniani kuwa na viti maalum wengi wanaume. Wakati wote nyinyi mnafahamu kwamba viti maalum tunajua ni wanawake wamepewa nafasi ya kipekee, lakini kwa nchi yetu watu wamekatwa majina, wanaume walio wengi sana wamekuwa viti maalum. Kwa hiyo ili tuachane na kuwa na viongozi wanaume wa viti maalum, tukajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili tukachague viongozi ambao hawatakuwa viti maalum, watakuwa ni viongozi halali wa kuchaguliwa na wananchi wote. Naomba niwashukuru sana kwenye hili, lakini pia